Gwajima oye! Gwaji Boy oye! Tunachanja tuchanji? Tunachanja tuchanji? Gwaji Boy oye! Ndugu zangu Wanakawe, mambo ni kama hayo. Tuna mambo mengi ya kufanya. Tuna miradi mikubwa tulioachiwa na marehemu rais wetu, tunaendelea kuitekeleza, na nataka niwaahidi tutaimaliza kama ilivyopangwa. Lakini pamoja hayo, kuna miradi ambayo yanakwenda moja kwa moja kwa wananchi, nayo ni miradi ya elimu, afya, umeme na maji. Nataka niwahakikishie tena kwamba tutakwenda kuitekeleza kama ilani ya uchaguzi inavyosema. Nyuma huko tulikuwa tunatekeleza miradi hiyo tukipata misaada mbalimbali kutoka kwa wahisani. Sasa hivi wahisani wamebadilika, badala ya misaada wanakuja tufanye biashara, tugawane faida. Kwa hiyo faida tunayoipata na kodi tunayoikusanya ndiyo tunayofanya maendeleo ya wananchi. Ndugu zangu, katika bajeti iliyopita tuliweka tozo kwenye mambo ya fedha za mitandao. Haya yamepigiwa kelele sana, nimesikia, nimekaa na wataalamu, tumepunguza 30% ya tozo hizo. Lakini nataka niwaambie kwamba tozo zitaendelea kuwepo na sitaki kuwaficha, kwa sababu tozo zile miezi miwili tuliyoanza nayo tumekusanya kiasi mlichokisikia kama kwenye bilioni 60 na zile zimepelekwa kujenga vituo 220 vya afya. Hivyo tunajenga wenyewe, na ndiyo siasa yetu ya Tanzania. Tunajitegemea wenyewe ili kuweka nini mkono wale wafadhili wanaokuja na masharti wasiweze kutuingilia mambo yetu, na ndivyo tutaweza kufanya wenyewe. Sasa kama mnavyojua, Januari tuna wimbi kubwa la watoto wanataka madarasa kuingia sekondari, lakini pia watoto wapya wanaoingia la kwanza. Hakuna wa kutujengea, ni sisi wenyewe. Pesa tutakazozikusanya kwenye mwezi unaofuata wa 9 na wa 10 tunakwenda kujenga madarasa zaidi ya 500, kuanzia 500 kwenda mbele Tanzania nzima, ili watoto wetu wakute madarasa yapo tayari. Hayo tunayafanya wenyewe. Vivyo hivyo, mmesikia kilio cha shule upande huo, kama alivyosema sijui mheshimiwa mbunge au pesa hiyo ndiyo itakayokwenda hiyo kujenga hiyo shule. Sasa niwahakikishie kwamba shule iliyoomba hapa itakwenda kujengwa. Nitazungumza na waziri wa TAMISEMI, kitakachokusanywa miezi miwili ijayo kitoke baadhi ya sehemu kikajengewe shule ambayo watoto wetu watasoma na wakimbie kuvuka barabara na kugongwa na magari. Hayo ndiyo mambo tunayoyafanya ndugu zangu. Sasa wanadamu, ukifanya watasema, usipofanya bora tufanye waseme, lakini wakione, si ndio? Kuliko hatufanyi kwa kuogopa maneno yake, si ndio? Lakini wanasema kelele za mlango hazimwachishi nani mwenye nyumba kulala, kwa sababu tumezizoea, si ndio? Vyovyote itakavyokuwa kusemwa kupo, lakini tuangalie tunakwenda wapi, tunakusanya fedha kwa ajili gani? Maendeleo yakionekana, ndugu zangu, msichoke. Sisi ndio Watanzania tunawajengea na watoto wetu wa Kitanzania, lakini mengine tunajijengea wenyewe, kizazi kilichopo na kizazi kijacho. Yaliyosemwa hapa na meya na mbunge, fedha imetoka serikalini mabilioni, ni kodi zetu, ni pesa tunayokusanya kwenye tozo zetu. Misaada siku hizi ni michache sana, lazima tubinyane wenyewe kwa wenyewe ili tuende mbele, ili tufanye maendeleo. Kwa ndugu zangu, mimi niwashukuru sana, nimepita, tumesalimiana. Naomba sasa mniruhusu Niendelee na mambo mengine. Kazi ninayokwenda kuifanya ni kuitangaza nchi yetu, na crew ya wapiga picha wale wa kimataifa ambao tunakwenda kwenye vivutio mbalimbali, wanachukua picha na kwenda kutengeneza filamu ya Tanzania. Tunakwenda kuizindua Marekani na itaoneshwa ulimwengu mzima. Filamu ile itakapotoka itatusaidia kuleta zaidi wawekezaji huku ndani, itatusaidia kuleta watalii zaidi huku ndani, lakini kubwa zaidi watu wa nje watatujua Tanzania ni kina nani, siasa zetu zikoje, tunajiendesha vipi. Ule uongo unaopelekwa sasa hivi na halafu nje, watakuwa wamepata ukweli watakapoona filamu ile. Kwa hiyo naomba sasa mniruhusu niendelee. Crew imefika Bagamoyo inanisubiri, na kwa bahati nzuri mimi ndiyo tour guide ninayetoa maelezo yote. Kwa hiyo naomba mniruhusu niendelee ndugu zangu. Tegeta oye! CCM oye! Nawashukuru sana, asanteni sana.
Inaanza, inaanza, Komando Samia tunaye, rais wa kike wa kwanza, o wa kwanza, heshima lazima apewe, mwanamke juu juu.
Gwajima oye! Gwaji boy oye! Tunachanja tuchanji? Tunachanja tuchanji? Gwaji boy oye! Haya, Mheshimiwa Mbunge endelea.
Mama Samia oye! Mama wa jimbo la Kawe na Tanzania yote oye! Mheshimiwa Rais wetu na rafiki wa jimbo la Kawe, nimesema Mheshimiwa Rais ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa wanakawe sisi ni rafiki yetu. Aliwahi kuja kufungua ofisi ya Chama cha Mapinduzi kule Mabwepande akiwa makamu wa rais, na tulikufurahia sana mama. Asante sana. Tumpige makofi Mheshimiwa Rais. Mama, mimi sitaki kuchelewesha na mambo machache tu. Jambo la kwanza, ninakushukuru sana kwa mambo uliyotufanyia. Kwenye kata yangu ya Mbweni tulikuwa na mafuriko. Kama ulivyoniambia kwamba utatupa bilioni 8.5, bilioni 8 zimeshafika kwenye kata ya Mbweni mama, na tayari mfereji ya Mbweni sasa inajengwa inamaliziwa. Tukushukuru sana wana Mbweni na wanakawe kwa ujumla. Jambo lingine ulitupa kila jimbo milioni 500 kwa ajili ya barabara, lakini kwenye jimbo la Kawe ukatupa bilioni 14 ambazo mama tunatengeneza barabara 115 za jimbo la Kawe za ndani kwa mkono wa TARURA. Mama Samia oye! Na mama, kama ulivyoelekeza shida ya maji iliyokuwepo na Kasangwe, iliyokuwepo Kisanga, iliyokuwepo maeneo haya, tayari sasa matenki yameshajengwa kwenye maeneo mbalimbali, na sasa kuanzia mwezi wa 10 tarehe 15 mradi wa maji yanayotokea Ruvu chini yatakuwa yameshafika kwenye jimbo letu la Kawe. Asante sana mama kwa kutupendelea kwa namna hiyo wanakawe. Lakini mama, kuna changamoto chache tu hapa kwetu Kawe. Jambo la kwanza ni kwamba mtaa wa Wazo kwa juu hauna shule kabisa, wala shule ya msingi au shule ya sekondari. Kwa hiyo watoto huwa wanatoka huku wanapita hapa kwenda Kunduchi. Watoto wengi sana wamegongwa na magari kwa sababu hiyo. Hilo mama, najua utatusaidia. Lingine mama, ambalo tunalo ni changamoto aliyosema mkuu wa mkoa ya hapo mafuriko. Wewe ulipokuwa ukigombea ulituahidi kutupa bilioni